Rais mstaafu wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi amesema uwepo wa makundi ya vijana wanaojihusisha na matukio ya kihalifu katika jamii kunachangiwa na kukosekana kwa malezi ya kutosha ya kiimani. Alhaji Mwinyi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kituo cha Kiislamu cha Huda kilichopo Chamazi wilayani Temeke ambacho kinatoa elimu bure ya Kiislamu pamoja na masomo mengine zaidi ya 10. Alhaji Mwinyi amesema ili kukabiliana na hali ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana ni vyema viongozi wa dini zote na wapenda imani wakawekeza kwenye elimu ya kiroho.
Kupora, kunyang'anya, kusukuma, kupiga, hizi inakuwa ni hukuki zinazosambaa mwituni kwa kina simba na viboko. Mambo hayo sasa yanatuingilia katika mitaa yetu, kwa sababu mojawapo ya sababu ni kwa vijana hawakupata malezi, na hakuna malezi bora kuliko haya ya kisomo. Kijiji hiki ni kijiji cha ufinyanzi, wanafinyangwa vijana waliopo hapa na wasiokuwa hapa.